Cia mwĩrĩ na wendo wa arata na mĩago ya thĩ ĩtarĩ bata. Mwathani wakwa nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ. Ũithe arĩa thũ ĩtangĩnyona, ũngĩona ũũru Baba no ũhithe. Mwathani ugĩte kũrĩ hĩndĩ ũgoka, ũgatwara andũ aku igũrũ makahurũke. Ũndeithie gũtiga mĩhang'o ya thĩ ĩno, nĩguo hotage gwĩthagathaga. Mwathani wakwa nĩnjũĩ atĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ. Ũhithe arĩa thũ ĩtangĩnyona, ũngĩona ũũru
Baba no ũhithe.
Ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ, Caitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ. Baba kaĩmbĩria na moko merĩ, ahurũkie wendo-inĩ
wake.
Mwathani wakwa nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ. Ũhithe arĩa thũ ĩtangĩnyona, ũngĩona ũũru Baba no ũhithe.
Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya kutupatia hiyo kipindi ambacho kimeisha. Mungu wa miungu, tunataka kusikiza neno lako Bwana ambalo ni uzima wa milele. Mtakatifu wa Israeli, utuhifadhi, utulinde tunaposikia hilo neno Bwana, likawa la msaada katika maisha yetu. Tunapoleta mtumishi wako Bwana mbele zetu Mfalme, tuombe ukampatia pia neema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Na tusimame zote tunapoleta mtumishi wa Mungu, tupigie Bwana makofi mazuri mazuri. Tunapoleta mtumishi wa Mungu aweze kutuletea neno lake katika jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu ili uweze kuendelea hapo pengine.
Mwathani Jesu agocwo. Asifiwe Bwana. Niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amelinda moyo wangu, amehifadhi. Nami nazidi kumtumikia kwa sababu ni Mungu mwema na ni mwaminifu. Mwathani Jesu agocwo. Kwa majina yangu, kwa sababu naweza sahau, naitwa Pastor James Kinyera, na mimi nahudumu na kanisa la Pentecostal Revival. Asante sana kwa kukaa ili tusikie neno la Bwana. Mwathani Jesu agocwo. Kufika hapa nimeona Mwenyezi Mungu akiwa upande wangu, akiniongoza, akinilinda, na wewe pia Isipokuwa ni Bwana amekufikisha ama amekuwezesha kuwa pahali huko. Huwezi chochote, lakini Mungu ni mwema kwa sababu ametuangazia siku ya leo, ametupea kibali tuwe pahali hapa, na ili tuweze tukasindikisha moja wetu. Lakini ni neno zuri ambalo limetufikisha hapa. Hii neno tutasikia siku ya leo, huyu mwenzetu hawezi akaisikia. Kwa hivyo wewe tega masikio yako, kwa sababu wewe ndio Mungu amelenga kunena nawe. Mwathani Yesu agocwo. Unajua wengine wasasema hiyo injili ilikuwa inaelekezwa kwa Mureu. Mureu ameshaenda na amefika pahali anaenda. Kwa hivyo sisi tumebaki, ndio tumeandaliwa injili ya siku ya leo. Na mimi nafurahia Mwenyezi Mungu kwa sababu alitufikisha hapo kwa kusudi. Mungu alijua tarehe ya leo, akajua masaa haya. Hutasema hukusikia, hutasema hukuwa pahali pale. Kwa hivyo ni wakati mzuri utege sikio lako usikie mausia yake Mwenyezi Mungu. Na wito lake mũrathime na mwĩke wega. Nawekelea tu hapa kwa sababu ni vyema. Pahali hapa tumefika, nashukuru ama narudishia Mama Kinyanjui shukurani kwa kazi njema ametenda, pahali amesimamia, hata kutualika katika pahali hapa tuje tuomboleze pamoja na kanisa ya maombolezi, kwa sababu Mama Kinyanjui amekuwa mshirika wetu na anahudumu huku kanisa letu la Langalanga, nasi tunakuwa hapa Karunga na Loliondo. Kwa hivyo usishangae ama ulize maswali, tupo hapa kwa sababu ya Mungu. Mwathani Ngai witũ amũteithie na amũrathime. Hingũrai matũ manyu tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani Jesũ agocwo. Ingia pamoja nami katika kitabu ya Marko 10. Ukifika pale, fungua pamoja nami mstari wa 46 tukielekea chini. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, hapo mstari wa 46. Samahani. Mstari wa 46 ndio nataka kuanzia. Nao magĩkinya Jeriko, na rĩrĩa moimaga kũu Jeriko mena arutwo ake ona kĩrĩndĩ kĩingĩ, mũrũ wa Timayo ũrĩa wetagwo Batimayo, mũndũ mũtumumu watũire ahoyaga thendi-rĩ, nĩakorirwo aikaire thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra, na aigua nĩ Jesũ ũrĩa Mũnazareti.
Nake aigua atĩ nĩ Jesũ ũrĩa Mũnazareti, akĩitĩka kwanĩrĩra akiugaga, Jesũ mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Na andũ aingĩ makĩmũkaania makĩmwĩra atĩrĩ atĩ akire. Nake akĩanĩrĩra acokera samahani, no kwanĩrĩra acokire kwanĩrĩra o mũno, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Nake Jesũ akĩrũgama akiuga, mwĩtei. Magĩta mũndũ ũcio mũtumumu makĩmwĩra atĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie ũkĩre, nĩegũgwĩta. Nake agĩtiga ateania nguo, akĩguthũka agĩthiĩ harĩ Jesũ. Nake Jesũ akĩmũcokeria ũhoro akĩmũũria, ũkwenda ngwĩke atĩa? Nake mũndũ ũcio mũtumumu akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, ngwenda o njoke kuona. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Na kahinda o kau agĩcoka kuona, akĩmũrũmĩrĩra o na njĩra. Mwathani Jesũ agocwo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. He mũndũ ũmwe warĩ mũtumumu, ta ũrĩa wanona ndumumu kana mũndũ ũtarĩ maitho, athiaga harĩa arethera ũtũũro, atũrĩte aikĩrĩte mũkĩra-inĩ wa njĩra, na kama vile naelewa, nimeshaishi katika mji mkuu wa Nairobi, unakuta watu wanawekwa kando, watu hata wengine wao ni watu wanawaleta kwa mikono yao, wanaweka kando ya barabara, tena anampea bakuli anamweka pale, alafu anaendelea kunyosha mkono wake. Kwa sababu gani? Anataka wale wapitaji, akipita akimuona amenyosha mikono yake, amwekee kitu pale. Kwa hivyo Bartimayo naye pia neno la Mungu linasema alikuwa amekaa kando ya njia, hakuwa kwa njia, lakini alikuwa kando ya njia. Na wakati sasa alikuwa ameishi maisha yake ilikuwa hayo, asubuhi akiamuka ni kupelekwa na kuwekwa kando ya njia, pahali ati atapata uondo wake. Kwa hivyo watu wa Mungu, maisha ya huyu mtu ilikuwa magumu, maisha yake ilikuwa ya namna hiyo, na yeye mwenyewe aliendelea hivyo hivyo, lakini alikuwa amesikia sifa za Bwana Yesu Kristo, hata ingawa hangeweza kumuona, lakini alisikia sifa za Yesu, vile alikuwa anatenda na vile alikuwa anaponya watu, anabadilisha maisha yao. Yeye alitamani sana kama angempata huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo yeye alikaa tu kwa muda mrefu, watu walikuwa wanampita pale akiwa amenyosha mikono yake na bakuli yake pale. Lakini siku moja ikafika, baba yake alikuwa anaitwa Timayo, hangeweza kumfariji ama kumponya. Baba yake hangeweza kumkamilishia mahitaji yake. Lakini neno la Mungu linafurahisha. Wakati walisikia umati unapita, kwa sababu wakati unasikia umati, si watu wanaenda kama mtu mmoja anaenda kwa kivizido yake, lakini anakuwa iko msukumo, nasikia iko umati wa watu unapita. Hata sasa kama ni wakati wa siasa, unakuta watu wakianza kupiga vinanda, wanapiga ile tarumbeta zao. Hata kama niko hapa na wanapita kwa barabara, nitauliza kwani ni kitu gani inaendelea? Naye Bartimayo akiwa amefika pale, akasikia iko kumekuja kitu kingine tofauti, akasikia ile mambo iko ni tofauti. Kwa hivyo akauliza, kwani ni kitu gani inaendelea huko? Akaambiwa ni Yesu mwana wa Daudi, Yesu Kristo Wa Nazareti ndiye anapita. Na yeye kwa sababu alimjua Yesu, alisikia sifa za Yesu Kristo, akaigua gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, mũthenya ũyũ nĩ wakinya wakwa, mũthenya ũyũ nĩ ũrĩa ndĩrĩgagĩrĩra, na rĩu ũrĩa ndĩbatarĩtio nĩwe, nĩ ndaigua nĩwe ũroka. Koguo ndangĩagĩire na ihinda rĩngĩ, ndarĩ na ihinda rĩngĩ angĩateire. Akĩmenya tondũ ihinda nĩ ikinyu, na rĩu nĩ ndaigua mũrurumo ũkĩte na gũkũ. Akĩanĩrĩra na kanua kanene, Jesũ mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Tondũ tiga nĩ kũiguĩrwo tha, ona ndũngĩho mũndũ wa Ngai. Kwa hivyo akĩhoya na akĩrĩra mũno, njiguĩra tha. No gũgĩkinya atĩrĩrĩ, ona aikarĩte hau rĩ, wale watu walikuwa wamemzingira pale, hata wale watu walikuwa wamekaribia, akipiga kelele na wao wanajaribu kumwambia nyamaza, kwa sababu hata siku ya leo iko mambo inaendelea. Unanyamazishwa hata kabla hujapeleka ajabu yako. Vile ulikuwa unataka kusema unanyamazishwa. Na andũ magĩkinya harĩa makĩmwĩra wekira nĩũnegenire mũno. Nowe nĩ kũigua iguire mũrurumo wa andũ mararia, marathiĩ na bara, nowe ndakinyire kuga mere makire, athire na mbere kuga Jesũ mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Na hĩndĩ ĩrĩa akuĩrĩirie Jesũ nĩamũiguire, akĩũria, akiuga nĩ arehwo. Nake harĩa aikarĩte, tondũ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, akĩrwo nĩ aragwĩta, no nĩ gũkĩra okĩrire, agĩtiga nguo yake hau, agĩthiĩ kwa Jesũ. Nake Jesũ akĩmũũria, ũrenda atĩa? Tondũ Jesũ ndangĩũka akũnengere kĩndũ oro ũguo. Ile tamaa, shauku ya moyo wako lazima itimike. Akĩũria, ũrenda atĩa? Akiuga, niĩ ndĩrenda gũcoka kuona. Ndũrĩte matukũ maingĩ itekuona, ndimenyanagia ũrĩa gũthiaga, no nĩ ngwenda kuona, njoke kwĩyonera na maitho makwa. Agĩkĩrwo, ona wĩtĩkio waku nĩ watũma ũhone. Mwathani Jesũ agocwo. Nĩ tũkinyĩte handũ andũ a Ngai. Huyo ni Bartimayo. Tumeelezwa kuhusu yeye. Yeye alikuwa kipofu ya mwili huu, lakini katika dunia ya kiroho iko wengine wengi tuko na wao na wanasikia neno la Mungu, lakini wao ni vipofu. Lakini yeye ni kipofu kwa sababu anaona na macho ya mwili huu, kwa sababu anasikia kwa masikio haya, lakini neno la Mungu hawezi akajuana na Mungu, kwa sababu iko mambo inamzuilia katika maisha yake, iko minyororo ambayo imemfunga, hawezi akafikia neno la Mungu, hawezi akapata la Mungu, kwa sababu yeye aliishi tu, anaishi tu kando ya mambo yote. Mimi nataka nakaa, sitaki kujua pahali natoka, mimi nataka kukaa tu pahali niko, wacha wasoge, mimi nikae hapa kando. Bwana Yesu atusaidie. Nĩ kũrakinya ihinda Ngai witũ nĩ arenda andũ mekũrũgama. Jesũ nĩwe ũhonagia andũ, Jesũ nĩwe ũkũraga andũ, Jesũ nĩwe njĩra ya maũndũ mothe. Ũtumumu ũyũ-rĩ, Jesũ angĩkĩmwĩra wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone, tondũ ndũngĩhona ona ingĩkorwo ndĩ mũrwaru mũthenya wa ũmũthĩ, nisipoweka imani yangu pale, nisipokuwa na imani kuu. Agĩkĩrwo rĩu wahona. No gũtũũra kwa Bartimayo nĩ mũtũũrĩre warĩ na thĩna. Kwĩ maũndũ wendaga mũrata wa Mwathani, hata mpango wako unakuwa umepanga, wakati unataka kuchukua hatua, uko mwingine na kuzuilia kwa mkono wake, anakuonyesha vidole, anakuambia hufai kuwa pahali pale, kwa sababu wewe unaonekana huna uwezo. Anaona kama wewe huwezi julikana kwenu, hakuna mtu anakutambua. Hata wakati unasema mambo hiyo inatakikana, wanakuambia nyamaza, kwa sababu hata unaleta aibu katika boma yetu. Yesu Kristo hajali mambo haya yote. Ndio Bartimayo alinyamazishwa, nĩgũkirio akiririo. Bartimayo nĩ kũhingĩrĩrio ahingagĩrĩrio, no kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake akĩigua no mũhaka akĩrutũrũre.
Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake, kĩrĩa kĩamũthĩnagia, akĩmenya no mũhaka ndĩkĩrutũrũre mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Ona hĩndĩ ĩyo arakinya hau rĩ, kũrĩ andũ mamwĩraga wekira, tiga kũnegena, Jesũ nĩ arahĩtũka, tiga kwanĩrĩra ũguo, wekira tu. No nake agĩthiĩ na mbere na kwanĩrĩra, tondũ nĩ amenyaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Jesũ oka maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Nake Jesũ tondũ nĩ atũiguaga arata a Mwathani, nĩaiguaga ũrĩa tũrahoya, nĩonaga mabataro maitũ, ona ĩrĩa tũreciria nĩ aratuona, ona hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩte kũrĩa ũikaraga wĩ wika nĩ arakuona, ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũrĩa ũrĩ no arakuona, ona ũgĩka wega na ũgĩka ũru no arakuona. Jesũ Kristo akĩigua mũndũ ũretana na mũndũ ũrenda ũteithio, agĩkĩũria nũũ, mwĩre oke, tondũ Jesũ Kristo arauga ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ athĩnĩku na anogu na mũtitikanĩtie mĩrigo mĩritũ, mũke ndĩmũhurũkie. Mwathani Jesũ agocwo. Ndiũĩ nĩ mũrigo ũrĩkũ ũtuĩkĩte ũkuĩkĩte kana niĩ nguĩte na thĩinĩ wa ngoro yakwa no njiguĩte no ngũkua mũrigo, na hĩndĩ ndĩrauga mũrigo nĩ ngũhaũra, ngerwo tiga kũrehe aibu haha, tiga kũrehe thoni mũthenya wa ũmũthĩ, tiga gwĩka maũndũ maya mbere ya andũ nĩ gĩconoko, no atĩrĩrĩ, nĩ kaba ngĩconoke na nduĩke wa gũteithia thĩna wakwa. Mwathani Jesũ agocwo. Kwa hivyo huyu alikuwa kipofu wa mwili, lakini katika ufalme wa Mungu, bũrũri wa kĩroho, nĩaigana ndumumu mũthenya wa ũmũthĩ, matarona ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũrenda, mataraigua ũrĩa ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrauga, magatũũra marĩ ndumumu, no nĩ marathiĩ na nĩ mararia, no matiramenya atĩrĩrĩ, ũganja wa mũtũrĩre wakwa nĩ Jesũ. Bartimayo alisimama akajua suluhisho ya maisha yangu inatoka tu kwa Mwenyezi Mungu. Nimekuja hapa siku ya leo. Hii siku Mungu alikuwa anajua, mimi sikujua. Si ati mimi nilijulikana zaidi, lakini kibali cha Mwenyezi Mungu ndio kinatuongoza. Wĩ gũkũ nĩ tondũ harĩ gĩtũmi, na Ngai nĩoĩ nĩ ũgakorwo ũikarĩte haha, no ndũngĩanjĩrire nĩ ũgaikara haha. Koguo nĩkuo nĩ ihinda rĩega andũ a Ngai tũikare twĩiguĩte na twĩkũraine atĩ maũndũ mothe nĩ atũbatarĩte, mabataro maitũ mothe nĩ atũnengerire Ngai, meciria maitũ nĩ atũnengerire Ngai, atũkuĩre mĩrigo ĩno tondũ tũtingĩhota. Nake Bartimayo tondũ he kĩrĩa atũrĩte erirĩirie, onake aigue nĩendaga kuona Jesũ, no ndangĩamuonire. Mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ũraigua atĩ nĩekwenda kuona Jesũ, nĩarenda gũkuhĩrĩria Jesũ, no thĩinĩ wake gũkagĩa na cira, akerwo gũthiĩ kũrũgama mbere ya andũ uge nĩwendete Jesũ, githĩ ti thoni theri? No we nĩakũranire, ndakinya kwĩ Jesũ maũndũ mothe nĩmekwagĩra. Niĩ ndirĩ na thĩna, wacha watu waseme, lakini wacha mafundi niguse vazi la Yesu Kristo. Mwathani Jesũ agocwo. Bartimayo nĩ kwanĩrĩra gwake agĩtuĩka wa gũcoka kuona, na mũtũrĩre wake ũgĩcenjia, na mũtũrĩre wake ũgĩtuĩka ũngĩ, nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Mwathani, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwĩta Mwathani tondũ nĩwe wĩna icokio rĩake, tondũ gũtirĩ hangĩ ũngĩaga gwĩta Mwathani, ũngĩaga kwarika Mwathani thĩinĩ wa ngoro yaku, ũngĩaga kũrekereria Mwathani mũtũrĩre waku, ũngĩaga kwĩra Jesũ nĩwe nĩwe ũngĩhota gũkua mũrigo wakwa, ũgũtũũra ũkuĩte, naguo mũtũrĩre ũgũtũũra nduma-inĩ, nduma-inĩ ĩgũtũũra gũtũũria thĩna-inĩ. Mũrĩu asikii vile mimi nasema, lakini mimi nanena siku ya leo, ile kitu imenizuia nikose kuonyesha kuona Mwenyezi Mungu. Ile kitu imekuwa kizuizi. Mungu anataka tuondoe siku ya leo. Mungu anataka kutubadilishia hali. Mungu anataka tuelekee katika ya mapenzi yake, lakini sio kusikia na kuona na kusema, kwa sababu ni wakati mzuri watu wa Mungu kukiri kwa vinywa vyetu, kujipeana kwa Mwenyezi Mungu Na usionyeshe mwenzako kidole, na usiseme hii kitu nafaa kwa fulani. Wewe onyesha moyo wako kidole, mimi natenda kadri na mapenzi yako Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mungu kaniumba hata siku ya leo nimekaa hapa? Ndio tuliitwa na hii platform ikatengenezwa inaitwa Mureu, lakini sisi tunasikia siku ya leo ndio Mungu anatarajia kuona mazao yetu. Hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrie na agĩmwĩra thĩna wake, agĩkĩrwo rĩu wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonia. Sijui ni wapi umekwazwa rafiki yangu, sijui ni wapi umefika umeona mambo imekuwa mazito, lakini neno la Mungu linasema leta yote kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye yako na suluhisho lako, na hakuna mwingine aweza kimbia kwake isipokuwa kwa Yesu Kristo. Na ukiwa umebadilika, ukiwa unaweka kwa Bwana Yesu, angĩkorwo ngoro yaku nĩ ũrenda kũrĩra na kĩgi atĩ Bartimayo ndakinyire hĩndĩ ya kuga atĩ ngũmwĩta rĩmwe, no kiugo kĩa Ngai kĩrauga anĩrĩire na akĩanĩrĩra. Ũkĩigua thauti ĩno nĩ kuga harauga atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ wothe nĩ ũngĩrĩte, nĩ ndũrĩte na mathĩna matukũ maingĩ, na nĩ ndũrĩte njĩkaga maũndũ marĩa njĩkaga, no ndahoya atĩrĩrĩ Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ njiguĩra tha. Bwana asifiwe. Ngai witũ arotũiguĩra tha, kwa sababu iko mambo tunafungia kwa mioyo yetu, kunayo mambo tunazuilia hata utoki. Tunasema sisi tutaishi, lakini ni heri kuwa na Bwana kuliko kuwa mtu wa dunia. Mwathani Yesu agocwo. Na mimi nikiwa hapa naweza kuwa nashiriki kwa kanisa, lakini mambo ile niko nayo inakuwa mimi ni kipofu ya ufalme wa Mungu. Hata sioni vile Mungu ananena siku ya leo. Naanza kutangaza na kuona na kukata kauli kwa vile maisha iko, lakini Mungu siku ya leo anataka tubadilike ili tuweze kuendelea kadri na mapenzi yake. Bartimayo hĩndĩ ĩrĩa erire wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonia, ndĩraigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũmũrũmĩrĩra amũrũmĩrĩire ta ũrĩa Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ arenda ũigue mũgambo wake ũgarũrũke na ũtuĩke wa kũrũmĩrĩra Jesũ. Mungu ukitenda kama Yesu, ukae kama Yesu, unene kama Yesu, kwa sababu naweza kuwa nimesema mimi nimeokoka, mimi nadumu katika ufalme wa Mungu, lakini matendo na mawazo yangu haimpendezi Mungu kwa sababu mimi ni kipofu. Mwathani Jesũ agocwo. Tweherie tũmumi nĩ andũ a Ngai nĩguo tũhote gũtungatĩra Ngai. Ngai nĩ araga kuonekana ngoro-inĩ citũ na ngoro cia andũ othe, makaga gũkũrana tondũ ngoro-inĩ citũ nĩ kĩara tu kĩronekana. Na rĩkorwo ng'ano uma haha aigue, na rĩkorwo ng'ano uma haha. Na ni mimi Mungu anahitaji siku ya leo. Nĩ niĩ Ngai abatarĩtio nĩ niĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya Ngai, ũikarage thĩ ũkera Ngai ũkwenda njĩke atĩa, nyonererie ũrĩa ngwĩka, njĩre ũrĩa ngwĩka. Na rĩu nĩ ndakinya ihinda, ti niĩ ngũtũũra no nĩwe ũtũũraga Mwathani, ti niĩ ndũraga nĩwe ũtũũraga. Nĩ ngwenda gũtũũrania nawe, na hĩndĩ ĩyo rũmĩrĩra nginyo cia Mwathani Jesũ, ũrĩa Jesũ Kristo atũrutĩte atĩrĩrĩ, wenda gũtungata Ngai, ubebe msalaba wako mwenyewe, ubebe msalaba wako mwenyewe, ujitwike kwa bega zako, alafu ufuate Bwana. Mwathani Jesũ agocwo. Mwathani agocwo. Kubeba msalaba sio ile mtu mimi natengeneza ya bao. Kubeba msalaba sio kuwa ati mimi naonekana tu niko na namna ile. Kama nchi yetu tuweza kuwa watu wa kuomba, kama katika nyumba zetu tunakuwa watu waombaji, kama katika nyumba zetu tunakuwa watu wa neno, watu wanakuwa wanashirikiana kwa mambo kila kitu, tutakuwa watu wa kufurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini kama tunajitwika msalaba na tumetengana, Yesu Kristo aweza kosa kuonekana. Mwathani Jesũ agocwo. Amen. Nĩkuo andũ a Ngai, harĩ ũndũ mwerũ ũrendekana.
Tũtungate Ngai na tũgarũrũke kwĩ Ngai tondũ kũu nokuo kwĩna thayũ. Mwathani Jesũ agocwo. Nĩkuo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Bartimayo hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kũmenya gũcokerio maitho make nĩ Mwathani, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, akĩmũrũmĩrĩra. Bwana anataka tumfuate siku ya leo, anataka kutubadilisha siku ya leo, tutembee kadri na mapenzi yake, kwa sababu siku ya tarumbeta inafika. Kama vile huyu mzee amefikishwa wakati wake, kama hii siku huyu mzee amelala kwa jeneza, hata mimi na wewe kesho yake tutafika pale. Lakini ile kitu nimeweka hazina katika moyo wangu, hiyo ndio Bwana anaangalia. Na kuwa kipofu ya maisha yangu, natazamia mali yangu, natazamia watu ambao wanizingira, natazamia ile vitu yote naona kama ni kuu, kwa sababu naona mimi nimefika. Hata sikumbuki iko Bwana katika mji wa mbinguni, sikumbuki Mungu ndiye ananiwezesha. Kwa hivyo mimi nakaa tu nikiwa kipofu, lakini siku ya leo tukitambua tunakosea Mwenyezi Mungu na hatufanyi kadri na mapenzi yake. Kila siku tunakaa kinyume, tunakuwa watu vuguvugu. Sasa wakati huu Yesu Kristo akiwa juu mbinguni, haoni watu, anaona vipofu. Mwathani Jesũ agocwo. Angĩkorwo ndũgĩkenagia Ngai na nĩwe wanyũmbire na nĩwe ũkũngĩra ta mũndũ ũyũ, no ũrĩka atĩa nĩ mũrĩaria ciakwa? No gĩkeno nĩ atĩrĩrĩ, kama nimelazwa kwa jeneza, iko kitu gani ni gani nimebeba ama nimeweka akiba katika maisha yangu? Nitakuwa tu mtu wa kuishi duniani halafu nitokee tu bila malipo yangu. Nĩ kũrabatarania andũ a Ngai gũkĩra tũraina thĩna wa bũrũri, lakini msalaba unakuwa umebeba mambo matano. Ndiposa Yesu akasema, kama unataka kunifuata, ujibebee msalaba wako wewe mwenyewe, ukuwe mũtharaba waku we mwene, tondũ nĩ arorire akĩona maũndũ maya ma mũtharaba nĩmehereirwo. Kiugo kĩa Ngai kũingĩra ngoro ya mũndũ gĩgakorwo nĩ thĩna, gagakorwo nĩ matumumu. Njikaraga tu ndirikanaga mũthenya wa Sunday, na ndathiĩ hau ngarora thaa tondũ ndikwenda gũika gũte mathaa, ngathiĩ hau ndagĩka iria ngũhota, gũgatuĩka mahoya nĩ thĩna. Hata ukisikia tunasema ati mambo imeharibika, kwanza nijinyoshee kidole, kwa sababu mimi siombei haya mambo ili yabadilike. Sisimami ili mambo ya mazuri, mambo upande ya Mungu hakuna kitu naharibika, kwa sababu Mungu wetu wako katika kiti cha enzi. Mungu wetu amekalia kiti cha enzi, na mambo inaharibika kwangu, naona mambo ikiharibika, lakini ukweli ni kwamba tukiwa tumebeba misalaba yetu vizuri, watu wamependana katika shirika, watu wanaosoma neno inadumu ndani yao kwa wingi, watu wanakuwa wakati wa maombi inatoka vilindini vya mioyo yao, wanatafuta Mungu wa ukweli, tena wakishuhudia, sio kusema ati ili nikuthibitishie nimeokoka kwa mdomo, hapana, lakini vitendo itende kadri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwathani Jesũ agocwo. Ngĩrĩkia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana 7 kwambĩrĩria mũhari wa 37, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ warĩkia gwĩtĩkia rĩ, nĩ gũkuoeka ithima cia maĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, na ithima ici cia maĩ nĩ maĩ marĩnyuagwo ma kũhonia, nĩ marĩtũmaga andũ matũũre mena thayũ. Katika hali ile, katika mioyo yetu kutabubujika mito ya yenye uzima. Njuge nĩ ndĩraria noĩ, na huu ni ujumbe ambao inatuelekea. Ithima cia maĩ me muoyo, maĩ mega ma muoyo Na ithima ici ciatherũka-rĩ, ituĩke cia kũhonia maũndũ mothe, ituĩke cia kũrũgamia bamĩrĩ citũ, ituĩke cia kũrũgamia na arĩa matũkuhĩrĩirie, ikorwo cia kũrũgamia nginya bũrũri witũ. Ithima ici tondũ iraria ũhoro wa Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩonekaga thĩinĩ wa gĩtina gĩkĩ tiga wega na ũtugi wa Ngai. Ũcio tu noguo ũrĩkoragwo wĩkuo. No maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, nĩ mekwendekana makorwo me kando. Gĩtũmi gĩthima kĩratherũka maĩ me muoyo nĩ gĩkĩhonagia na nĩ gĩtũragia, nĩ gĩtungataga na nĩ kĩrũgamagia. Lakini katika moyo wangu mimi najua siri, ni wapi sijafika, ni wapi Mungu ananielezea katika neno lake na sifanyi. Nijiita mkutano, kile mimi nasema, lakini desturi na tabia zangu hazionekani. Mwathani Yesu agocwo. Hii ni platform inanifurahisha kwa sababu Mungu wetu anataka tubadilike. Hii ni dhihirisho. Siku moja, lakini sio tu vile watu wananiambia, kwa sababu kuokoka ni kuwa mtu amebadilika, amebadilishwa, be transformed. Ni mambo ya kutoka hapa unaelekezwa hapa. Wakati sikuwa nimeokoka, mambo hiyo nilikuwa natenda, mambo ile maisha yangu nilikuwa naenda, hata kama mngeungana mikono nyinyi nyote, hakuna mtu angeweza kuniokoa. Moyo ulikuwa mgumu, moyo ulikuwa nakata kauli. Nikisema mimi napita hapa napita hapo, lakini wakati nisikia sauti ya Bwana, nikasikia, nikaona kweli sikuwa nasikia, sikuwa naona, sikuwa naweza kutembea, na sikuwa na ufahamu ya kwamba isipokuwa ni Mungu singekuwa pale. Kwa hivyo watu wa Mungu, ni siku nzuri ya kurudi katika makutano ya njia, na ili tuweze tukaone mashauri yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukibadilika, iko kitu Mungu anaweka ndani yetu, anachimbua visima zenye maji yenye uzima, na hiyo maji inakuwa ya kuponya, na ukiwa pale utaweza zaa matunda katika jina la Yesu. Kunayo matunda utazaa katika hii kizima ikichemuka, kunayo atapona, kunayo wengine wanaendelea, kwa sababu kama unioni unipende ama unihurumie ama unisimamishe ama uniongoze kwa njia fulani, ndio haiwezekani kunafurahisha Mwenyezi Mungu. Mwathani Jesũ agocwo. Nĩ ihinda rĩega tondũ nĩ gwĩta mũcemanio na gwĩta ngoro yakwa mũcemanio, na njĩrĩre kuhĩrĩria Ngai, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ arenda. Tũikare twĩ na ũthingu wa Ngai na tũikare twĩ njĩra-inĩ ya Ngai. Ithuĩ twĩ gũkũ no nyone kĩndũ na ngatua itua, ngarũgama ngatua itua, no ngoro-inĩ yakwa kwĩna andũ merũgamĩte. Ngonaga maũndũ marĩa ndĩrona, ndĩronania na kĩara, no ndironia kĩara kĩu ngoro-inĩ yakwa, niĩ nĩ niĩ njagĩrĩire gũkorwo ndĩ hau. Mwathani Jesũ agocwo. Nyambe njoete ngoro yakwa, tondũ rĩrĩ, Ngai nĩwe ũtũtũrĩtie na nĩwe ũtwendete na nĩwe ũtũtongoragia. Maũndũ mothe marĩa tuonaga, nĩ kaba nduĩke ndumumu ya mwĩrĩ ũyũ, no maitho ma na igũrũ maracũke nyonage ũthamaki wa Ngai. Mwathani Jesũ agocwo. Tondũ kũu nĩkuo ngarĩgĩrĩria na nokuo ndaumĩte. No nĩ kũrabatarania atĩrĩrĩ, tondũ nĩndĩrathiĩte ũgeni-rĩ, na nĩndacoka-rĩ, ndĩrokire makĩnyitĩte na guoko. Bwana atusaidie. Nĩkĩ nguĩte? Nĩ mũthũkũmi ũrĩa ũthiaga bũrũri wa kũraihu, agathiĩ agatuĩka nĩ atũra matukũ maingĩ mũno. Nĩ ũru mũno kũinũka gwitũ itarĩ na kĩndũ guoko-inĩ, na ndĩ bũrũri wa matho na kũrĩa Ngai witũ atwerekeirie. Mwathani Jesũ agocwo. Nĩ ihinda rĩa kumagaria injiri andũ a Ngai.
Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai witũ atũcũthĩrĩirie. Tutembee dunia mzima, tuwafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Tubadilishe hali, lakini sio hali tukalie. Mwathani Jesu agocwo. Tondũ nĩguo kĩu nĩkĩo tũkainũkia. Ti maũndũ marĩa njĩkaga, ona ingĩkorwo nĩmĩte mĩgũnda ĩigana atĩa, ona ingĩkorwo thiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maigana atĩa, icio ciothe gũtirĩ kĩndũ ngakua, ngainũka o gwitũ na kĩrĩa ndokire gwetha. Mwathani Jesu agocwo. Huyu hata akiwa na mabilioni hatuwezi tukawekea pahali tunampeleka kupumzika. Ona angĩkorwo na tũtingĩtĩkĩra, kwa sababu hii ni mali ya dunia, lakini tutarudia Mwenyezi Mungu tukiwa na mioyo safi, matendo mazuri, ukuhurumiana, kupendana na kuwa na shauku ya neno la Mungu. Mwathani Jesu agocwo. No tondũ maũndũ macio mangĩ mothe maitho nĩ monaga, na ritho rĩrĩ rĩakwa no rĩronyonaga mũthuri ũrĩa tathiaga na mwena ũguo, no kwa Ngai aronekana arũgamĩte, tondũ ngoro yake yerekeire kũrĩ Ngai. Mwathani Jesu agocwo. Bartimayo hĩndĩ ĩrĩa ahingũkire maitho, ndacokire na thutha kwĩra andũ atĩ nĩndatũngana na mũthuri ũyũ ndahona, nĩ kũgũra ngũrĩire. Alifuata Yesu akaenda pamoja naye, naye katika moyo wake kukabubujika kisima yenye maji ya uzima. Mwathani Jesu agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ we ũranjigua mũthenya ũyũ nĩ ũtũrĩte ũndiruni ũndũ ũcio ũhĩngĩcaga, ũtũmaga ũkaigua nginya ndũrenda Ngai, ũkaigua na ndũngĩenda gũtungatĩra Ngai, ũkagĩa rũcinĩ handũ ha kwĩra Ngai nĩ wega nĩ kũng'ũrĩka ũrang'ũrĩka, ũkiumagara ũguo ũkonaga atĩ anga nĩ kaba gũkua, ũrakua ũthiĩ kũ mũrata wa Mwathani na hatirĩ ũndũ wĩkĩte. Fanya kazi na Mungu wetu atakupumzisha. Katika Mathayo 11 mstari wake wa 28 nasema, njooni kwangu, ukai kũrĩ niĩ mũnogete inyuĩ ambao mmebeba mizigo mizito, inyuĩ mũtitikanĩtie mĩrigo mĩritũ, na nĩngũmũhurũkia. Kwa hivyo hakuna mwingine aweza kunipumzisha, hakuna mwingine aweza kuja asimame aniongoze kwa njia zingine, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu anasema nira yake ni rahisi na ni nyepesi, niko laini na ni nyepesi. Mwathani Jesu agocwo. Mzee, nikisema nitakubebea mizigo yako, nitakubebea masaa mawili nikuangushe chini. Bartimayo kama angengojea watu walikuwa na Yesu amsaidie, hata wale akiwa kipofu, lakini kwa sababu alitambua siri, mimi sitaishi hapa kwa shida, na mimi najua iko msaidizi wangu. Niĩ ndigũtũũra ndĩ mwĩhia thĩinĩ wa thĩ, ndikwenda gũtũũra ndĩtukanĩte, ndikwenda gũtũũra ndĩ mũndũ ũguo ũtarĩ na kĩerekero. Nyendaga kũganwo nĩ andũ a thĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, no ndiretĩkĩra gũtũũra njũrĩtwo maũndũ macio. Reke njũrĩre kwa Jesu. Mwathani Jesu agocwo. Akĩanĩrĩra, tondũ mũndũ ũkwenda kũgarũrũka nĩ gũthiĩ atia anĩrĩire. Ndaumire gwitũ ũguo ũguo ta mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka, na ngĩthiĩ na thauti ndaiguaga, no no ndĩrarora tondũ kwĩ roho ũkũrigagia mũndũ na thutha. Ũratua kuga nĩ ngũthiĩ ũkerwo ũrathiĩ kũ, kaĩ mũkĩigua atĩa ũtarona thĩ ĩno. Watu wanakuwa vipofu, lakini siku ya leo Bwana Yesu anataka kufungua watu macho. Ile tabia na desturi ambazo zinatufunga, ako tayari kutufungua, ako tayari kutuongoza kwa njia zake za kweli na haki ambazo zitampendeza. Nasikia katika moyo wako uko jambo hutendei Mwenyezi Mungu. Nasikia katika moyo wangu kunayo wengi wamefungwa, kunayo wengi hawaoni. Wao wanatazama watu tu wanasema hii mambo tu inakuja na kupita. Na Mungu Mwenyezi iko na himizo, watu wanatakiwa wabadilike, wajikane maisha yao, wajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu ili naye awapumzishe. Mwathani Jesu agocwo.
Wĩ hau na nĩ ũramenya ũrĩa Ngai agũharĩrĩirie. Ũyũ onakorwo nĩ arorĩtio nĩ angĩraugire Dithemba nĩ harĩrĩirie kĩrĩa tũkarĩa. Ona mwaka ũcio ũngĩ nĩ ngũharĩria kĩrĩa tũgeka. Lakini siku ya Bwana hakuna mtu anayefahamu isipokuwa Mungu mwenyewe. Mwathani Jesũ agocwo. Jesũ akiuga nake ndoĩ no Ngai mwene ũyũ mũthenya wa gũcoka. Koguo tũkĩrwo twĩharĩrie ngoro citũ, tũikare twĩtharĩtie, twĩharĩrĩirie, tondũ Jesũ nĩ aracoka na ndaraikara. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kĩguũ gĩgũkũthumbũraga, coka magomano-inĩ ma njĩra. Jeremia 6 mũhari wa 14 ĩkauga atĩrĩrĩ, ta cokai magomano-inĩ ma njĩra, mũtuĩrie kĩrĩra kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene, na mũthuthurie maũndũ maya, na mwarĩkia gwĩka ũguo rĩ, nĩ mũkahurũka. Ambaye amekamilisha mambo haya yote, Yesu Kristo ako tayari kupumzisha yeye katika maisha yake. Mizigo ambayo inatulemea watu wa Mungu, tunatakiwa tupumzike siku ya leo, kwa sababu mimi sijui siku ya kesho. Hata saa 11 mimi sijui kitu gani itatokea, lakini Mungu wangu ananifahamu, anajua ni kitu gani. Kwa hivyo hii upofu inatuonyesha mambo ya kale ambayo itakuja ama ile ingine ilikuwa inatakiwa kufanyika, tuondoe kando, tungojee Mwenyezi Mungu. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikanĩtie mĩrigo mĩritũ, nĩngũmũhurũkia. Mĩrigo yanaritũha ya andũ, ũgakora ngaigua kweli ndĩrenda Ngai, lakini natenda maovu badala ya kufurahisha Mwenyezi Mungu. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega, kwa sababu tumeenda vizuri na masaa imeenda. Ningeomba tusimame juu tuombe. Awa mũthingu na mũigua tha, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tuoka mbere yaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, twakũgoca na twakwambararia tondũ we wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku Mwathani. Nĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩaku na ndakwambararia Mwathani, nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Ngai witũ ũtũhete na ũgatũkinyia hau tũkinyĩte Mũthamaki. Ndauga nĩ wega Ngai witũ tondũ hau twakinya nĩwe Mwathani, ona ũguo angĩatigarĩirwo nĩwe Jehova Ngai. Nĩ tũgwetereire na njĩra nene Mũthamaki, ũke ũtũtungatĩre na ũtũtongorie Mwathani. Baba, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai witũ, tũtiaũĩ no nĩ waũĩ Mwathani, na nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai, nĩkĩo tuonirie ũtheri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wathiĩ na mbere na gũtũtungatĩra na gũtũũmĩrĩria Mũthamaki. Ona rĩu ihinda rĩrĩ tũkinyĩte haha Ngai witũ rĩ, nĩ tũrenda kuona ũthiũ waku Mwathani, nĩ tũrenda gũtongorio nĩwe Jehova Ngai, nĩ tũrenda kũũmĩrĩrio nĩwe Mũthamaki, o we ũtũũraga tene na tene. Tũiguĩrĩre tha Mũthamaki, tũteithie Ngai witũ gũthiaga na kũringana na wendi waku, tũgerere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mũthamaki, ĩrĩa ĩgũtwerekeria muoyo-inĩ Mũthamaki wa thayũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ndahoera ngoro cia andũ aya Mwathani, maririkane na marĩtwa mao. Ngai witũ maririkane Jehova, maririkane mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, ringaringa mĩrango ya ngoro ciao Jehova. Mwathani Baba wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kwaria na ngoro ici Mũthamaki, ũmatungatĩre Mũthamaki wa thayũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamohithania na rũga rwa Roho Mũtheru, Baba wa matu-inĩ ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene, maheherere Mũthamaki ũrĩ tha, aria na meciria mao, matungatĩre Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai. Baba, nĩ tondũ nĩ ũkinyagĩra nĩguo ũkĩhingie. Mwathani, tondũ ici nĩ mbegũ tũhuraga Mwathani, na ũkaga ũgaitĩrĩria maĩ na ũgakũria Ngai. Ndũkanareke andũ aya makorĩrwo nĩ kiugo gĩaku Ngai, matikanahũthie kiugo gĩaku Jehova, no maikarage ta wendi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, o nĩ tondũ hau twakinya Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrũguo Jesũ Kristo twahoya twagũcokeria ngatho. Amen. Ni vizuri kwa sababu tunasikia neno la Mungu na ni wakati wa kuombea familia.
Familia. Ningetaka tupana kaa chini. Ni wakati wa kuombea familia, na kwa sababu tuwe na mtumishi wa Mungu, askofu atawaombea katika jina la Yesu. Karibu.
Amen. Sasa tupige Pastor makofi mazuri. Amen. Tunaweza piga mazuri kuliko hiyo. Amen. Ningependa familia tafadhali, tunapoimba huu wimbo, hii ni wakati wa familia. Na kwa sababu askofu yuko mahali hapa, ningeomba familia muwe mahali hapa kwa sababu ni wakati wenu ambao askofu sawa sawa. Ni vizuri sana. Ningependa zote tutasimama. Zote ni tu ambao waimbaji ambao walikuwa hapa. Kuna wimbo uko hapa ningependa kuutimiza, ambayo ni miandiko hapa, ili tusimame wote. Tusimame wote. Huu wimbo tukimaliza ndio nitapatia askofu ili aweze kutupeleka hapo pengine. Waimbaji tafadhali. Mama Brian, huu wimbo ambao unasema hakuhi nawe Ngai niguo ngwenda, ili tuweze kutengenezewa hiyo mic vizuri, kwa sababu askofu, tafadhali tubalanziwe hizo mic.
Hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, hingo yakwa yothe njikarage nawe, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, niĩ ndĩ mũgendi rũgendo-inĩ, ndirĩ ndahurũka ngoro-inĩ, no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, maũndũ matheru mangucagia nĩmo maku mega ma igũrũ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩ toro ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, Jesũ ndeithagie ngũkumagie na matukũ mothe ngũkenagie.
Ngai wakwa. Ĩniĩ rũgendo rwa gũkũ rwa gũkũ thĩ ũkandwara igũrũ gwaku mũciĩ nĩkuo ngakenera tondũ ngatũũraga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa.
Amen. Asante, karibuni katika jina. Situpigie askofu makofi.
Bwana asifiwe. Tuketi kidogo kidogo tu. Nitatumia muda mdogo sana, kama nitaenda sana ni kitu dakika 12 hivi. Bwana asifiwe. So nimesimama hapa nifanye mambo matatu. Jambo la kwanza, nataka nijitambulishe. Nitachanganya Kiswahili na Kikuyu kwa sababu ya ndugu yangu hapa na wengine. Kwa majina naitwa Bishop Samuel Githaiga. Mungu mwema alinitafuta akanipata kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Aliniona akaniokoa nikiwa kijana mdogo. Ndarĩ o kamwana kanini na rĩu ndĩ guka. Bwana asifiwe sana. Nimeoa, niko na mke mmoja na sina mwingine wa kando, moja tu, na nimekuja na yeye, yuko hapa, nataka nimtambulishe. Simama tu. Amen. Tunahudumu na yeye, kuja tu, usiogope. Dakika zangu zimebakia kidogo tu. Salimie watu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Majina ni Grace Githaiga, ni huyu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi katika umri wangu mnaniona ni mzee, lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu nilijua huyu Yesu nikiwa msichana mdogo. Nikiangalia mwaka ule huyu kijana alizaliwa, nimwite hivyo, hapo ndio nami nilikuwa nikizaliwa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. I was in primary school class 3. Bwana asifiwe. Na niseme huo wimbo ambao tumeimba hapa mwisho, nashukuru Mungu sana. Hata huyu ni shahidi ya kwamba nikiingia tu kulala kwa bed, mara nyingi najipata ninaimba wimbo huo kabla nilale, kwa sababu hiyo ndiyo tamani la moyo wangu, kuwa karibu na Yesu. Bwana asifiwe. Mimi nimepitia viwango vyote vya maisha, lakini nashukuru Mungu ni kwamba hakuna kitu nimepata katika hii dunia ambao ninaweza badilishana na wokovu wangu. Kila wakati mimi huwa naona nikitazama dunia na vitu vilivyoko hapa dunia, mimi naona ni kama matabara nikilinganisha na ufalme ule nimeitiwa. Bwana asifiwe. Paulo anatuambia ya kwamba siku moja alipopelekwa kule mbinguni, akaonyeshwa mambo yale watakatifu wamewekewa. Hakika aliisha nguvu ya mwili, akashushika, mwili ugithira hinya, hata akakosa lugha ya kueleza ni nini ameona. Andũ aitũ, ti maũndũ ma tũhũ tũigĩirwo kũrĩa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Tiga ĩno mĩgũnda mũroraganĩra haha na makari me gũkũ marathio namo. Bwana asifiwe.
Kwĩna makari mekuo mahana ta ndege na Ngai nĩetĩkĩrĩte ona makangua. Bwana asifiwe. Kwangu mimi niko na gari nyingi. Bwana asifiwe. Hata nyumba Mungu amenipea. Lakini haya yote hata watoto Mungu amenipea na amewabariki. Lakini wacheni niwaambie ushuhuda wa kweli. Hakuna kitu nimeona ya kuringia kwa haya yote. Bwana asifiwe. Maana najua hata nami siku moja nitakuwa hapa. Bwana asifiwe. Wacheni kama ni kuokoka, ebu mulinde huo wokovu. Gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩ tũngĩgaĩra isipokuwa hii habari njema ya wokovu. Bwana asifiwe. Mimi unaona hapa niliretire 2021. Bwana asifiwe. I've been a teacher. Bwana asifiwe. But I have been a teacher the way you see me. Hakuna kitu kilinibadilisha. Wokovu ile nilifundishwa, hiyo ndio nimedumisha. Na ninangoja kuidumisha mpaka siku ile Yesu ataniita. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni tukubatie wokovu wa Yesu Kristo na tuache mchezo. Tujue sisi ni wana wa Mungu. Kama tumefanyika wana wa Mungu, wacheni tutembee kama wana wa Mungu. Wacheni tutembee na nuru ya Yesu. Bwana asifiwe. Utauliza hiyo miaka yote ni nini kimenidumisha? Ni neno la Mungu. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo mũthithũ wa maroho maitũ. Niĩ kĩu nĩkĩo ndĩaga na nganyua na nĩkĩo ndiguaga kwĩhũgũra kana gũcoka thutha. Mimi nataka nifuate mpaka nione nimeingia. Mungu wetu awabariki.
Thank you.
Wacha nipeane pole zangu kwa huyu ndugu yangu ambaye alinifanya nikuje hapa, Pastor Muraya. Nampenda sana, ni jirani yangu na ninajua kuokoka kwake. Bwana asifiwe. Na diposa tukakuja hapa, muwe na amani. We ni shahidi, ukikuja hapa uliacha hata mimi nimepoteza dada yangu. Last week Tuesdays kama siku ya leo nilisika dada yangu kule Murang'a, na ninajua kile mtu anapitia, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya amani ile Yesu alituachia. Nami nasema hiyo amani idumu katika hii boma, na Bwana atatue mambo yote na awape furaha na uzima, na akae nanyi mpaka tupatane na ndugu yetu uzimani wa milele.
Hallelujah. Amen. Niko na kijana ambaye alinibeba, ni kijana wa my sister na tunahubiri na yeye. Nataka tu asimame, yeye sitampea nafasi ya kuongea, awivu watu. Baba Jaden, the Lord bless you so much. Mzee wa kanisa alikuwa hapa amesimama, inua tu mkono. One of the senior elders ambaye niko na wao, Muraya na familia yake ni majirani. Bwana asifiwe. The immediate neighbor ni hawa wazee wawili. Bwana asifiwe sana. Amen. Ninaona hapa wachungaji wengi, neno tumepewa na sitaki mimi kuongeza mambo yale mama amesema. Tuko na zaidi ya miaka 40, 40, 43, above 43 tukiwa na yeye katika huduma na yeye katika ndoa. Bwana asifiwe. Amen. Na tumehubiri injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu na kuja kwa Mesaya. Unajua mambo yanaweza nenwa mengi mengi mengi. Tunaweza farijiwa kwa njia hii na njia hii ingine. Wanasiasa wanaweza kutuahidi mambo haya na mengine na tufurahie. Bwana chifu anaweza leta maaskari wake hapa na watulinde na ni vyema.
Lakini ujumbe ambaye Yesu Kristo alituachia ni moja: nendeni kote kote katika ulimwengu, muwahubirie watu injili ya wokovu na muwaambie. Twerirwo tumerage atia? Haleluya! Ufalme wa mbinguni. Unaweza fikiria ni miaka mingi sana tangia ujumbe huo uhubiriwe, lakini kwa Mungu ni kama madakika kidogo. Mwanadamu hesabu yake ni kidogo. Sitaki nihubiri mimi, lakini wacha tu nilete rambirambi zangu kwa pasta wangu Muraya na familia yake. Wao ndio ninawajua na hiyo familia ingine yote. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũmĩrĩriai ngoro na mwĩkĩre hinya. Pastor Muraya, Biblia katika kitabu cha First Thessalonians chapter 4 verse 13 inasema, angĩkorwo ariũ ithe witũ mũtigaikare na guoya, msikae na hofu. Ikiwa mnamwamini Mungu, muamini ya kwamba, haleluya, huyo Mungu ambaye alimfufua Kristo akĩmũriũkia na agĩikara gũkũ thĩ thikũ ta 40, agĩcoka akĩmuoya akĩmũtwara na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ta thikĩrĩriai kiugo gĩakwa gĩa kũrĩkĩrĩria, ona inyuĩ athuri. Ũcio wariũkirie Jesu nĩ aroka, anakuja, anakuja Yesu. Maybe wewe hujui ni haraka sana anakuja. Maybe hatujui siku wala saa, lakini huyu Yesu mwana wa Mungu anakuja. Agoka agĩtanaga na mũgambo wa karumbeta mũraya. Arĩa akuũ nĩo makamba kũriũka na arĩa me muoyo magarũrwo mĩĩrĩ. Na gũtirĩ ũgacinda ũngĩ gũtũnga Jesu arĩa thingu. Na wacio angĩ matigwo magegete, mamakĩte, mataramenya nĩ atĩa, angĩ magĩcaragia makue na matigakua. Hĩndĩ ĩyo Jesu agakorwo agĩũka. Ndikwenda kũhunjia, Mwathani arogocwo. No nĩ ndamũmĩrĩria na kũmwĩra atĩrĩrĩ, dumuni katika Kristo Bwana, bila mawaa, bila dhambi, bila matamaa ya mambo mengi. Tosheka na Yesu mwana wa Mungu, akushike mkono akuelekeze. Akitaka ushibe, akitaka udrive, akitaka ujenge, lakini tumaini lako weka kwa Yesu mwana wa Mungu anayekuja. Bwana wabariki sana. Jambo la mwisho, nigetha family yũke na wadada acio maraina wega mũno, nĩngũmera tũcokere rwĩmbo rũu acio magĩũka. Jambo la mwisho ni hili: nĩ kũrĩ na ũgwati mũnene mũno, kuna hatari, kuna danger, kuna uovu mwingi katika dunia, sio Kenya. Katika kitabu cha Biblia, maandiko matakatifu, First Timothy chapter 3 inasema, ũndũ ũyũ mũmenye wega atĩ matukũ-inĩ marĩa makũrigĩrĩria nĩ gũkagĩaga mahinda, gũkagĩaga mahinda ma ũgwati. Twĩna mogwati ma mĩrimũ, kansa ĩninĩte andũ, cukari ũninĩte andũ, na mambo mengine mengi ambaye ni danger. Haleluya. Lakini neno la Bwana linatufariji, linatuambia ya kwamba yeye ako na uwezo wa kuwaficha na kuwahifadhi walioweka tumaini kwao kwa Yesu na wale Yesu Kristo ako ndani mwao. Nĩ ũndũ ũcio andũ aitũ a family, Ngai witũ ndangĩtĩkĩra mũtũre muohagwo mĩnyororo kana mũkuage ona mĩaka ĩtakinyanĩirie. Na nĩ ũndũ ũcio mũthĩ twĩna hinya na ũhoti wa kwarĩria kansa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩraria ũguo nĩgetha arĩa makũinaga moke, nĩgetha moke marũgame haha hakuhĩ na niĩ. Tũkwĩrĩtwo harĩa nĩho hauma pulpit, no rĩu nĩ twamĩcenjia yoka haha. Haleluya. Arĩa makũinaga, please mtikanoge. Wale walikuwa wanaimba Johnny, alafu na wao watu wa familia watafuata hiyo wimbo mlikuwa mnaimba, hiyo iko hapo ya mwisho ambayo mmeimba ya mwisho hapo. Na mimi sitawapa hii microphone yangu kwa sababu nataka watu wa familia wakuje. Kujeni.
Hakuhĩ nawe
Kama wewe ni wa familia Sasa iko upande mwingine, tafadhali njoo.
Nĩho ngwenda hakuhĩ makĩria.
Kama wewe ni wa familia, nasema njoo hapa. Maina, unanisikia na ninakuona na dada zako.
Ngai wakwa, hingo yakwa yothe njikarage nawe hakuhĩ makĩria.
Keti hapo. Ndĩrenda mathiũrũrũke ũguo tafadhali, andũ othe megũthiũrũrũka ũguo.
Ngai wakwa, niĩ ndĩ mũgendi rũgendo-inĩ ndirĩ ndahurũka
Wachungaji, hawa watu wakija, wachungaji walio na upako wa Mungu.
ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga hakuhĩ makĩria.
Haleluya, wachungaji. Wachungaji tafadhali, tutaenda round tuwasunguke.
Ngai wakwa.
Kama wewe ni mchungaji, ako wapi yule mchungaji wa toba na utakatifu? Njoo hapa, njoo tu, umepata kibali na mimi. Wapi huyo mchungaji macho ine mrefu, kijana kijana hivi? Haleluya. Thank you. Hapo linda hiyo lango. Thank you. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na kofia, tafadhali itoe. Nitawaelekeza vile tutafanya. Number one, sisi wote ndio Mungu aweze kukubali maombi hii, kwa sababu hii maombi utaikumbuka. Ningetaka tuinamishe macho yetu. Wewe na mdomo wako, wewe na sauti yako, utamwambia Bwana, okwira Ngai ndekera, Bwana nisamehe. Tutaanza na kumwambia Bwana, mimi binafsi unisamehe. Ukimaliza kutubu wewe kama mtu binafsi, utamwambia Bwana tusamehe kama familia, na kisha baadaye nami nitafunga na hayo maombi. Haleluya. Hakuna mtu hapa hana mdomo. Hakuna hapa mtu ambaye hawezi kumwambia Bwana nisamehe. Nisamehe dhambi zangu na uovu wangu na mwanguko wa mwanadamu na mambo ambayo imenitenganisha na Mungu. Mwambie Bwana nikumbuke mimi, kwa sababu ninahitaji msamaha wako, ninahitaji kuoshwa, nahitaji kuletwa karibu na wewe. Mwambie Bwana, tuko katika hiyo hali sasa ya kutubu mbele za Bwana. Hatuwezi ingilia Bwana na kumuomba mambo mengine, ili hali mioyo yetu inakaa giza, mioyo yetu inakaa msitu, mioyo yetu inakaa mambo mengine. Sisi ni wanadamu, na tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya sisi wenyewe. Tunatubu sasa. Hata watoto wenye wako na sauti, hata sisi wachungaji, kwa sababu sisi ndio tutaelekeza mikono yetu, tunamwambia Bwana tusamehe. Ni miaka mingi imepita Bwana, ni muda mrefu Bwana tumekukosea, ni muda mrefu tumekaa na kiburi, ni muda mrefu tumekaa na ujinga, hata hatukujua wewe na kukuelewa. Lakini kwa leo, mfalme wa amani, twaja mbele zako kutubu. Tusamehe Jehova, tuokoe Mungu wa Israeli, tuondolee hazila, usiachilie kiboko. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kutubu, na wote tuseme haleluya. Mrudie nyuma yangu. Bwana Yesu, nataka nisikie sauti zenu tafadhali. Bwana Yesu, naja mbele zako, unioshe, unitakaze, unikubali, na maombi yangu ikubalike Katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu umenisamehe. Amen. Tunaomba sasa. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama kwa niaba ya familia hii na kwa niaba ya wachungaji uliowapaka mafuta, Bwana, kukuomba kwa ajili ya hii familia ambaye imeondokewa na mmoja wao. Kuna mke ameachwa na ninaamini kuna watoto, kuna ndugu zake, na ninaona hata wazazi walioko mahali hapa. Kuna watu hapa Jehova, wengine wamefungwa na wengine shetani anajidai kwa sababu yao, lakini nimesimama hapa na nguvu na uwezo
na authority ya mbinguni kukanusha na kupinga mipango yote ya shetani. Nakataa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye ulituambia ya kwamba kile tutafunga wewe utafunga, kile tutabariki wewe utabariki. Kumbuka Yesu mwana wako wa pekee alikuja na akatufungua minyororo ya kila aina, minyororo ya magonjwa, minyororo ya kansa, minyororo ya pneumonia, minyororo ya diabetes, minyororo ya arthritis. Kuanzia siku ya leo, hiyo minyororo ambayo inafungafunga watu wako na ikatakata na irarua na iondoa kwa hii familia. Premature death in the mighty name of Jesus, na ikataa na iangusha na isambaratisha. Haina uwezo, haina nguvu. Maradhi na magonjwa, kifo na kisimamisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Baba yangu na Mungu wangu, hawa wape amani, wape kufunguka macho, wakaelewe na wakakujue, wakufahamu Mungu wa mbinguni, na wajue ya kwamba unawapenda katika jina la Yesu. Minyororo yote ya umaskini, minyororo yote ya ujinga, minyororo yote ya vita, minyororo yote ya kukosa, in the name of Jesus, haitafunga watoto wetu, haitafunga hii familia, na kuanzia sasa na kuendelea, haleluya, wataenjoy wokovu. Haleluya, wataenjoy damu ya Yesu Kristo, wataenjoy njia ya msalaba, wataenjoy ujumbe wa kuja kwa Mesaya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona rĩo itũũra rĩrĩ Ngai, nĩndeheria kĩeha na nĩndeheria gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onayo Olkarau hingo ĩno ya kampeni, Mwathani, ndetia thayũ na nĩndarega gĩkuũ na nĩndarega thakame, thakame ya Jesu nĩ ĩiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Maũndũ mothe.